Karibu sana ndani ya chuo cha Uhasibu, yani TIA. Na leo nipo katika chuo hiki kuzungumza na wanafunzi wakiweza kueleza changamoto zao, ndoto zao na malengo yao ya hapo baadaye, wakigusia na maisha ambayo wanaishi ya uhalisia. Leo nipo na kijana kutokea chuo hiki cha Uhasibu. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani na unasoma kozi gani na kwa nini unasoma kozi hiyo?
Naitwa Gadiel Kibwana, nasoma utawala wa biashara, ni business administration.
Okay, hongera sana.
Nashukuru.
Wewe mwaka wangapi sasa?
Mwaka wa mwisho.
Mwaka wa mwisho wa masomo, una experience kubwa sana.
Yeah, of course.
Of course. Ni kitu gani hasa ambacho kwenye miaka yako yote uliyosoma ulitamani kukijua mwanzoni, lakini ukaja ukakijua baadaye ukasema ningelijua? Ni kitu gani hicho?
I say kwa haraka hapa kitu ambacho binafsi nilitamani kukijua mwanzoni ila sikukijua, nimekijua mwishoni ni kwamba chuo sio elimu tu, yani university is not all about academic issues only. Umeona? Ila kumbe chuo ni maisha binafsi pia na chuo ni elimu. Kwa hicho kitu nikikumbuka kwamba mambo ambayo nimeyapata sasa ningeyapata mwanzoni, kuna namna naona kwa sehemu ningekuwepo.
Ni changamoto gani umekutana nazo katika safari yako ya masomo mpaka sasa, na ulikabiliana nazo vipi na ulishije katika hizo changamoto?
Kwa wanafunzi kichuo chuo changamoto zipo nyingi sana, hasa safari inapokuwa mwanzoni. Na moja ya changamoto kubwa ni pale unapoanza hujui maisha ya nje ya chuo yaishi vipi. Of course unajua issue ya financial ni problem kwa wanafunzi. Yaani issue ya pesa kama pesa ni changamoto kubwa ambayo inakuwa ni baba wa changamoto zote.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa mwaka wa kwanza ile tu kichuo chuo, nimeenda chuo, nimetoka niko ghetto, nasikilizia tu labda kama kuna tiba jioni kucheza mpira ukidimua mtaani. Sina future yoyote ya kwamba nitafute pesa nifanye nini. Kwa hiyo ile hela ambayo unayo ile akiba ikikata, maisha ambayo yanakuwepo kuanzia hapo, lazima tiba itabadilika.
Ndio.
Kama ulikuwa unaamka asubuhi ile unajuta huna hela, itabidi uamke kidogo hata saa 6 ili ratiba ya chai uikate kwanza. Yaani uchelewe kulala ili uchelewe kuamka. Ukiamka mchana mchana umeenda chuo umerudi umechukua dagaa zako mchele za 500, maji ya baridi pale kandolo ya 200 na ugali, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Ila ukisema tu wahi kuamka, maana umejipanga. Una chakula asubuhi, una chakula mchana na hivyo.
Ni kweli. Okay. Ni mbinu gani umezitumia katika masomo yako ambayo imekusaidia sasa na unaitumia mpaka leo kuhakikisha kwamba unafanikisha malengo yako?
Mimi mbinu ambayo nilitumia bwana, baada ya kukaa kutathmini nikaanza kuona na mambo mengi. Kwanza nikatafuta mob yangu, yani crew yangu ambayo wako serious na kusoma. Mimi najijua siko serious na kusoma. Yaani miaka yote ninapofika mpaka hapa, userious wangu sio mkubwa hivyo yani.
Sio mkubwa sana.
Kwa hiyo nilipoona kabisa kwamba mimi userious wangu mdogo, nikawa mjanja, nikatafuta crew ya watu ambao kidogo wako serious na kusoma. Yaani nina company ya nje ya chuo na nina company ya ndani ya chuo. Company yangu ya nje ni viluga wenzangu, mambo mengi. Ila company yangu ya ndani ya chuo wote uongo mbaya, wako serious sana.
Ni kweli.
Na watu wanne hapa ambao ndugu zangu, huyu mkali wa mase, huyu mwingine mkali wa business law, huyu mwingine mkali wa nini, ni magawagawa.
Ni watu wa kazi.
Kwa hiyo hapo nje ya kunisaidia kwenye mitihani, lakini pia wananishauri sometimes, wewe sisi naenda chuo sana, nikajuta wenzangu wote wanne wanaenda, mimi nani watano, na mimi naenda nao. Kwa hiyo ile company huwa na mimi inanivuta kwenda kusoma, lakini pia hata nikiwa kwenye mtihani sio kinyonge, huko na mwanangu Tony, huko na mwanangu Samueli, hapa na mwanangu Olison.
Maisha yanaenda.
Kwa hiyo hivyo.
Safi. Tujue kwamba hii ni sheria ambayo ikogi toka zamani kwamba bwana, ukiona bwana akili zangu mimi zipo kawaida, unatafuta mtu ambaye anakuwa msaada kwako kama anavyofanya Blaza hapa, anafanya kitu kikubwa sana. Unafikiri ni nini hasa wanakosea hasa freshers ya watu wa mwaka wa kwanza wanapoingia chuoni? Kosa lao kubwa sana waga ni nini?
Freshers wengi wanavyokuja hawa first year hawa, sio kosa, ni kutokujua. Kwa sababu hata sisi pia miaka yetu tulilifanya. Unajua first year wengi wakifika tu chuo, kitu cha kwanza ambacho wanataka wakipate ni kwamba waishi yale maisha ambayo sisi continuous tunayaishi. Yaani first year akija geto kwako, akikuta wewe kwako kuna kila kitu, anahisi vitu unavyo ulivipata tuko pamoja. Ajui kwamba kuna namna ulipitia hapa, kuna struggles zilitokea. Kwa hiyo freshers wengi wakija atakuta ana balance nzuri ya hela.
Ni kweli.
Ila yote inaisha kwa mkupuo pap. Huu mwezi huu, unajua hii first year inakujaga huu mwezi wa 11 huu ndio muda ambao Dar es Salaam sasa joto huu mwezi. Kwa hiyo hili joto hili anajikuta analipata, analitumia vizuri, yani anapigwa na maisha kweli kweli, kwa sababu alikuja na akiba yake nzuri ya kujipangilia vizuri. Yeye kaingia tu kwa mwanae, kuna TV, kuna kabedi sofa, naye kajilipua huyo Keko Furniture, chukua bedi sofa, chukua TV, chukua nini, hela zimeisha, ajui kesho ale nini, ajui kesho aende vipi chuo. Anajikuta sasa haendi chuo kwa sababu anawaza ningeenda chuo nitakula nini mchana kantini, wenzangu waenda kantini, kwa sababu mwanzo huu alitumia vitu rough sana kutuliza akili, alitumia tu matumizi ya rough rough, lakini mwisho wa siku tunakosea wakati wa kwenda. Akisha akili kishamkaa sawa, hela zinazokuja awamu ijayo, well disciplined.
Ndugu yangu, huu ujumbe nimeupini.
Yaani ni kwamba utauona juu kabisa. Yani first year chukua hii noti. Anakwambia huyu ni continuous ambaye ana experience kubwa sana. Miaka 5 si haba. Si haba kabisa. Sio, si ndio?
Yeah, si haba kweli. Mwingine atasema miaka 5 amesomea nini wakati wa Sibu TA miaka 3? Hapana. Watu wanaanzia certificate, wanakuja dip 1, dip 2, bachelor 1, bachelor 2 na bachelor 3. Miaka 5, yes.
Ndio. Ni kitu gani umejifunza kupitia marafiki, kupitia connection, lakini pia kupitia mitandao? Wewe kama continuous na unatamani mwaka wa kwanza wafahamu kuhusiana na hilo.
Kwanza kitu kikubwa ambacho inabidi watambue, mitandao ni fursa kwa saizi. Utandawazi umesaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo mitandao ni fursa kubwa sana. Na the way unavyojiweka mitandaoni ndivyo inavyo reflect na watu wanavyokuchukulia ukiwa wapi? Ukiwa chuo.
Ndio.
Maana yangu ni ipi? Unaweza kama mitandaoni unavimba sana, kila weekend viwanja. Alafu ukija chuo muda ule wa kantini watu wana expect kwamba huu muda mwenzetu labda ndio atatulipia bili kwa sababu tunaona mambo yake huko mtandaoni ni mazuri, unajikuta uwezi hata kuwalipia hata bili ya 1000 moja, 2000 mbili. Umeona? Kwa hiyo wajue kitu kimoja kwamba the way unavyojiweka mitandaoni watu watakutreat the same way. Sio, umeelewa? Lakini pia nasema mitandao ni fursa kivipi? Mimi nimekuja hapa first year sikuwahi jua kwamba hii kipaji changu nitakitumia vipi. Umeona? Lakini imetokea pindi mpaka sasa hivi ninavyoongea nimekuwa brand ambassador makampuni mengi tu. Umeona? Kwa sababu na bado si nasoma, na lakini nje ya masomo ni brand ambassador makampuni mengi, nikianzia na kampuni yangu ya Highway Shipping.
Okay.
Umeona iko Posta, mimi ni brand ambassador, tuna Smartway iko brand ndege Zanzibar, umeona? Tuna Barbarian ipo Oyster Bay, zote hizi ni brand ambassador.
Okay, umesemea kipaji hapo, ni kipaji gani ambacho wewe unahusika na uko nacho?
Lakini pia mimi bwana nashukuru Mungu kanipa sana issue nzima ya usemaji, umeona? Na hii issue imenipelekea pia hata kupenda sana somo la marketing.
Okay. Msemaji. Kwa hiyo kuna siku unaweza ukawa msemaji wa Simba, msemaji wa Yanga.
Mpaka sasa ni msemaji wa Barbarian Football Club, ipo daraja la kwanza. Tukishinda mechi zetu tunaingia ligi kuu.
Safi. Hivi ni vipaji vinapatikana katika chuo cha uhasibu. Si fedha tu, bali wana wasemaji kama huyu hapa. Anasemea timu yake. Kwa hiyo wanajipambanua kwa ukubwa zaidi kuhakikisha wanafanikisha mambo yao.
Yeah.
Unafikiri ni fursa gani ambazo chuo kinatoa na wanafunzi hawazizingatii kikamilifu?
Da, nisiwe mwongo, chuo kinatoa fursa nyingi sana kwa wanafunzi. Ya, nisiwe mwongo, yani kwenye ukweli tuseme ukweli, chuo kinatoa fursa na kinajitahidi sana.
Ndio.
Madam wewe hujaamua tu kuficha kipaji chako, hujaamua kubaki nacho ghetto, umeamua kukionyesha, inatoa fursa. Kwanza tunaelekea kwenye Shemivuta, michezo ya vyuo, umeona vikubwa.
Okay. Ndio.
Sasa hii Shemivuta tu chuo kinatoa fursa kwa wanafunzi zaidi ya maelfu kichukua vyuo vyote. Umeona? Sasa sisi tu TIA sisi hapo Uhasibu.
Ni kweli.
Umeona? Tunapeleka wanafunzi zaidi ya 60, zaidi ya 70. Ambao wanafunzi hao wote wanachukua pesa ndefu tu, na ni kwa haya mashindano ni ya kwa wiki mbili tu. Kuna footballers, kuna volleyballers, kuna basketballers, umeona kuna netballers. Hiyo ni kwenye football peke yake.
Ndio.
Lakini pia unasema mimi siwezi kucheza mpira wa miguu. Chuo kitanisaidia vipi? Umeona first year wanafanya usajili, wanapita sehemu wanapigwa picha, wanapita sehemu wanaskani, wanapita sehemu wanaingia computer lab. Wewe una ujuzi wa graphic design. Chuo umeonyesha uwezo wako, umeenda serikali ya wanafunzi, ni waaminifu watu. Yaani mwenye kipaji bwana, nikwambia dhahabu hata ikiwa kwenye moto itafanyaje?
Ndio.
Itaonekana. Hata ukifukia itaonekana.
Itaonekana.
Kwa hiyo ukionyesha kipaji chako, mimi na kipaji hiki, watu wanakusogeza.
Ndio.
Umeona? Photographers wamepewa pale kitengo, wanapiga picha first year wote. Umeona? Vitambulisho vyote tunavyoviona hivyo wamevishika, wamepiga picha na wanafunzi wenzao. Japokuwa ukikuta mtu kwenye kitengo amechomekea, amevaa tai, utajua huyu sio mwanafunzi.
Sio wote wanafunzi.
Hapana, wale wote wanafunzi. Mwenyewe pia nilikuwa sehemu ya kuskani, ukishapigwa picha unakuja kutoa huku picha.
Ndio.
Mimi ndo nakata zile picha, lakini nikikaa nikivimba unasahau huyu sio mwanafunzi. Hapana, si wote ni wanafunzi. Lakini pia sambamba na hilo pia wanachuo kwenye computer lab kule kwa ajili ya kusaidia kupa direction watu wanapigwa sana hizi ada. Mtu anakuambia wewe ada haina haja control number, wewe nipe tu mkononi na kulipia mwenyewe hapa nina system na nini, waongo kibao. Lakini sio ukija mle computer lab, chuo kimeweka wanafunzi ambao wana ujuzi na kutumia kompyuta vizuri, kinawalipa wale, sio bure. Umeona, wanamuelekeza mwanafunzi fanya hiki, ingia hapa, control number utaipata vipi? Umeona hapo umeshamaliza usajili wako, unaenda hatua inayofuata. Well smart. Yani fursa nyingi, hata sisi pia wasemaji. Mimi hapa naweza kusema sina kipaji chochote, mimi najua tu kupepeta, kuongea. Basi chuo kinaniambia kuna matangazo, wewe utasimama kuweka image ya chuo.
Ndio.
Hivyo tunaishi.
Umesemea kwamba wanafunzi wa mwaka wa kwanza wengi wanatapeliwa, wanaibiwa. Hasa umegusia upande wa ada, mtu anasema nina system nalipa. Unawashauri nini mwaka wa kwanza, nini wafanye ili waweze kuepukana na hayo yote?
Ninachowashauri, wapo wanaendelea na registration of course, na sio wengine wanaoendelea, kuna ambao pia tutafanya registration mwakani. Kitu kikubwa ni kuto kuwapa watu nafasi sio wajua kuongea sana na wewe.
Okay.
Yaani mtu anakuja hana kitambulisho chochote, anapiga sana story na wewe mpaka anakuteka kiakili. Wengine wana dawa zao ndugu yangu. Wengine wamenuia huko she. Umeona? Kwa akiongea na wewe anajiuta umempa muda wako, umempa muda wako, umempa muda wako, anakupanga, unapangika, unaingia mkenge.
Of course mimi na kesi kama za watu wawili watatu ambao wamekuja kwamba huyu mtu ameniambia ada yangu anaweza kanilipia, yeye ana system kabisa na control number ameipata, na mimi nampatia tu cash 200,000, yeye anilipia 400,000. How come mtu wewe anakulipia 400,000 kwenye system afu unampatia cash 200,000?
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu watu unajua ile kuchanganyikiwa na kuvurugwa ile kila usajili, mtu anajua kweli amenionyesha kabisa na tumefanya kwenye simu yake, nimeona hadi jina langu limetokeza. Watu wana haki vitu vingi siku hizi.
Okay.
Kwa watu wanajikuta wanatoa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu first year wajitahidi tu kufuata maelekezo ya taasisi, na taasisi imeweka njia rahisi sana. Kila mtu ambaye anahusika kutoa maelezo sahihi ana identity imeandikwa hapa mapokezi. Umeona? Haya, ana identity lakini ana uniform maalum. Umeona? Hata hao ambassadors wengine sio NMB, CRDB, wapi wapi, wana uniform zao na wana vitambulisho.
Ndio.
Kwa hiyo ili mwanafunzi aepukane na huo upigwaji, ili mwanafunzi wa first year aepukane na ujanja ujanja kujikuta anapata hasara, afuate utaratibu. Anapoingia tu getini kuna mapokezi yamewekwa pale na taasisi.
Ndio.
Amuulize mimi ndo naanza sijui chochote, atamdirect vizuri. Wale wanalipwa tena kwa busara, na hata ikitokea mtu amempa lugha ya makosa au amempa lugha mbaya, lugha chafu, atakuja kuripoti madam mtu ana kitambulisho safi.
Naamini wamejifunza. Naamini wamejifunza sana.
Yes.
Lakini kwa kumalizia, wewe ni continuous, una uzoefu mkubwa. Ni kitu gani kimekufunza kiakili na pia kihisia zaidi?
I say swali zuri lakini swali la kimtego sana hilo. Swali zuri lakini swali la kimtego. Mimi bwana, kitu ambacho kimenifunza na kikanifanya kidogo hata akili ichangamke, ni mahusiano. Yaani mahusiano kuna namna yamenibadilisha, nisikudanganye.
Ndio.
Mimi mahusiano yamenibadilisha kwa namna mbili. Moja, yamenivumbua akili nikawa mtafutaji. Lakini pia mahusiano yamenifanya niwe smart. Si unanielewa?
Ndio.
Mfano tu mdogo, nilikuwa na mpenzi wangu mmoja kipindi tunaanza chuo. Nikivaa tu mipensi siongozani naye, anza staki. Kavae suruali ndio tunaongozana. Kwa hiyo nikajuta naanza kutafuta majinsi na nini na kuwa smart.
Changamoto.
Ila kumbe mahusiano yamefanyaje hapo, yamenisaidia kunibadilisha.
Ndio.
Yamenifunza yani siji kusahau hicho.
Ndio.
Lakini pia mahusiano yamenipa akili ya kuchangamka na kutafuta pesa. Kwa sababu mwisho wa siku chuo nakwambia usipohudumia utafanyaje?
Sahihi.
Hivyo hivyo unajua mwenyewe usipohudumia watakupigia. Sasa sisi pia mahusiano yamenifanya nipate akili ya kutafuta.
Ndio.
Leo mama mtu anataka nini? Mama mtu hajaweka kucha leo. Kucha 7,000 hizi. Mama mtu hii rasa hajabadilisha. Ni budget ambazo kwa mwanafunzi ambaye ana mahusiano hawezi kuepana nazo hizo. Umeona? Kwa mahusiano kuna muda yanasaidia sisi akili kupevuka wanaume.
Ukiwa mtaani utamjuaje kwamba huu ni first year?
Kwamba ukiwa mtaani ili ujue huu first year rahisi sana. Sisi first year tunaitaga Westlife.
Okay.
Unakumbuka wale wanamuziki wa Westlife? Wao wanavyoimba wanaongozana tu watano yani. Yaani wao kila nyimbo wanatembea watano. Kwa hiyo first year ujue first year huyu ukiwa mtaani, utaona tu likundi ili hapa ile. Wao wanaume wanawake utaona tu watatu, wanne, watano hawa first year hawa. Tena watatu wachache, wanne, watano, wanne, watano. Kwenye marage wanaenda wote. Kwenye chapati na kuna vyakula hawajaanza kutumia bado. Ngoja ziishe. Kuna vyakula hawajaanza. Ukimwambia first year usiku mimi nimekula chapati na marage na kushangaa, wewe umekulaje chapati na marage? Si chai hiyo. Chai.
Aise, ni changamoto kweli kweli. First year. Chapati na maharage sio chai, ni chakula.
Dina hiyo.
Ni dina hiyo.
Nzuri kabisa.
Ni dina hiyo. Ngoja wakati uende, tutaona mengi sana. Mwaka hujaisha bado. Mimi nikushukuru sana. Kwa majina naitwa Simon Lamek, nilikuwa na mwenzangu hapa kutoka chuo cha Uhasibu. Na hii ni Student Connect, na ukaribisha uendelee kufuatilia ukurasa wetu wa Instagram, YouTube, TikTok. Tunapatikana kwa jina la Student Connect, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kuwa mwanafamilia wa Student Connect.